Hello, beautiful family of BeyondLens Global. Welcome back to our beautiful channel. And today we are in Kabarnet Town, that is the headquarters of Baringo County. Remember, this is the most beautiful town in the Rift with beautiful sceneries and amazing stories. Today, join us as we explore this Kabarnet town, the source of heroes and heroines. As you remember, this is the hometown of our former president, the late Daniel Toroitich Arap Moi, and our once-time record breaker called Paul Tergat. If you are new to this channel, please do something. Don't forget to subscribe and join our growing family as we go through this town called Kabarnet. Let's go. I know you might be maybe asking yourself, where did the name Kabarnet come from? Kabarnet came from a missionary from Australia called Albert Edmund Barnett. So, but now when the people, the local Tugen community came, they added the name Ka, which in Kalenjin means home. Now that is where the name Kabarnet came from, which means Barnett's home or the home of Barnett. You get it? Albert Edmund Barnett was a missionary in the church of AIC mission those days, I guess, in 1900, 1910. Yeah, now you know. As I was telling you, this is the most amazing town with beautiful scenery. It has breathtaking hills of Kabarnet. As you remember, yesterday we were from Marigat, and here today we are here in Kabarnet. If you think Kabarnet has no a lot of good activities, then you will be shocked. You know why? Because it has rich culture. That's why we are going to visit the museum. And then after there, we're going to talk to people in the streets, get my friends, border border guys, and then later we are going to look for somewhere maybe to have lunch. Walk with me as we explore this beautiful town together. As you see in front of me there is county offices. We have county offices there. On my left is Kabarnet Boys High School, and then we have the county commissioner's office there, Baringo County. And going this way, you will find that we are getting to the business center of, we are going to get our mama mbogas to tell us how business is doing around. We are going to eat in the street actually today. After here, we are going to eat in the streets of Kabarnet town, right? So this is the most beautiful town because in the morning it's a busy town and a lot are going on in this Kabarnet town. It's centralized actually. It does a lot of business in one place, and you will find that in this town people are not sleeping. It's not like other towns where people sleep early, but here this is the most busiest town I've ever come across. That is the office of the county. That is the office of the county government of Baringo. Going this way, we are going to meet, this is the central business center of Kabarnet town. You see how beautiful this place is? You see? I don't know if we can go see someone here who is going to show us around. Umefika? Aya. Yeah, so we are going to show you around, guys, how beautiful Kabarnet town is.
And with me today is my friend
Dogo ama Gidi.
anaye dogo huyu Gidi, eh?
Yeah.
Anafanya kazi hapa town ya kusafirisha watu hapa na pale, and today atakuwa my very good guide of the day. Now we are going to get some breakfast in one of the mama mboga kibanda, and then we are going to explore more of Kabarnet Town. Let's go, guys.
Bei ni ya comrade.
Safi. Cheki tu baba. Hii inaenda soko.
Yeah, tulipitia ile lakini
Ah.
ushaisikia Zombie Street?
Zombi?
Eh.
Bado ba hiyo ni mpya hiyo.
Ilikuwa Zombie Street bana, ilikuwa ulevi, biashara.
So guys, behind me was a street famously which was known as Zombie Street. I'm told there was a lot of illegal activities going on there, but once the current county commissioner, right?
Yeah.
County commissioner came around, alisafisha rada hapa vibaya sana. So tunaingia soko. Sasa wewe ulianza kufanya kazi lini sasa? Hii kazi ya bike?
So last year.
Last year.
Mimi ni student bana.
Oh, that's so good, man.
Sasa nasoma tu hapa Bartek.
Unasoma wapi? Ah, nice.
Sasa saa yenye huna lesson,
Lazima upige, lazima bro, lazima hiyo.
unasema wacha ni tafute 1 2
Aha. Unafanya course gani?
IT.
Ah, nice.
Sasa ni soko kwa hapa ndani.
Hapa sasa ni soko. Oh, soko ni hapa ndani.
Lakini wamefunga kidogo na renovate.
Au wana renovate ndani ndani. So watu wanakuja kufanya nini soko hapa?
Lakini still watu wanaweza ingia ndani.
Acha tunaweza ingia ndani na tutoke nje na tuende huko juu. So, guys, tunaingia soko ya Kabarnet. Soko, I think this is the most biggest market nimejaribu kufika after Eldoret sijaiona soko kubwa hivi. You know, I've never seen such a bigger market apart from one I have there, right? So naenda huko juu hivi juu. Sasa sema
Hii kabeji yangu kubwa hii.
ai, na hii umetoa wapi?
Ambia ni cabbage 80.
Moja unauza ngapi sasa moja?
Cabbage 80. 70.
70. Unatoa wapi?
Inatoa Mau.
Wapi huko?
Mau Nakuru.
Oh, Nakuru. Biashara iko aje sahi?
Biashara iko sawa.
Aha.
Hakuna kazi.
Aha.
Iko chini.
Aha. Lakini itakuwa sawa.
Pesa imeenda wapi?
Economy bro, utafanya aje? Nasikia mmeweka campaign mingi.
Ah, hakuna pesa bwana.
Umeweka campaign pesa. So umefanya hii kazi kwa muda gani? 7 years. Na imekusukuma.
Sukuma pole pole.
Aha. So mavijana wakuja wafanye kazi wasingidi.
Ndio vijana wakuja wafanye kazi bwana.
Aha.
Wasichague kazi.
Na hiyo hakuna kuchagua job, si ndio?
Tunaona sisi tuko kama wamama.
Man, lazima. Lazima bana. Safi sana Deno. Acha tuingie, naona nyanya hapa. You know? Naona nyanya hapa. Sorry. So sasa kwa aje madhe?
Poa.
Unafungua job saa ngapi sasa? Unafungua job 5:30.
Nafungua 5:30.
Alafu unafunga saa ngapi?
Funga saa 1.
So wewe peke yako unafanya biashara ya nyanya pekee ama una biashara ingine unafanya?
Nauza nyanya, kabeji, viazi, kila kitu.
Nyanya, cabbage. Ehe. Na iko aje so far? Ulianza lini?
Kuanza kuuza si ni kitambo sana, 2020.
Eh. Kitambo gani? 2020. Na umevumilia ukasukumana hayo kabisa hapa.
Sasa nitafanya nini?
By the way. So challenges zimekuwa kama gani na gani?
Challenges saa hii hakuna pesa, watu hawana pesa,
Aha. Aha.
watu wanahangaika, hakuna pesa.
Aha. Lakini hata kama tuko na hizo challenges lazima tusukume tu kazi, tutafanya aje?
Sasa tutafanya aje?
Una na ndo live iko hapa, si ndio?
Tunasukuma tu.
So.
So asante madhe, mimi naitwa Lawrence. Tunaenda round sokos kuona vile hali iko. Lakini itakuwa sawa, we hope for the best kwamba economy itachange, itarudi ikuwe mzuri, si ndio?
Sawa. Tarudi normal.
Itakuwa normal. So hapa ni soko ya food, hapa ni soko ya chakula. Tumepiga story ya nyanya, vitunguu. Bado I wish you can get hello mambo. Unauza hii peke yake ama kuna gani unauza ingine?
Hii yote hii.
Hii yote. Unaitwa nani?
Inaitwa Mama Deno.
Mama Deno. Ulianza lini kuuza hii Mama Deno?
Nilianza 2020.
2020. Na imekuwa aje?
Changamoto zipo.
Aha.
Kwa hii biashara changamoto zipo.
Aha.
Unaweza kosa pesa ya kununua vitu.
Aha. Aha.
Unaweza kosa vitu ya kununua. Saa zingine customer hakuna, unaweza kuwa na hiyo vitu na customer hakuna.
Na hii ikiharibika maybe unatoa wapi?
Hii tunatoa Marigat.
Marigat. Aha, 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 aha.
Saa zingine unaweza uza, saa zingine inaweza haribika, unaweza pata kazi hakuna na inaharibika.
Aha. Aha, aha. Aha. Lakini lazima tuvumilie, tutafanya aje?
Mpaka tuvumilie, uchumi ndio imekuwa mbaya.
Yeah, we hope for the best maybe from next year going forward, si ndio? Asante sana. So unaambia nini wasichana wenye maybe wako village huko wanaogopa kufanya kazi juu ya ati wanataka kazi za ofisi?
Wachangamke wafanye biashara ni mzuri, si ati kazi ya ofisi, hata kazi biashara inashinda kazi ya ofisi.
Aha. Kabisa.
So wachangamke, wakuje town wafanye kazi na kila kitu ni kuvumilia.
Kila kitu ni kuvumilia. My sisters, umesikia mama amesema hivyo. Sawa. Asante Mama Chebet. Thank you. Asante. So I wish tungepata story mboga. Tumepata mboga. Mam, sasa mambo uko aje? Unaitwa nani?
Naitwa Maureen.
Maureen.
Okay.
Unauza nini hapa soko?
Nanunua mboga, cabbage na nyanya na matunda.
Aha. Aha, aha. So ulianza lini maybe kufanya hii biashara?
Karibu miaka 3 imepita nyuma.
Miaka 3. Aha. Na imekuwa aje?
Kazi imekuwa chini, pesa hakuna, tujui pesa ilienda ikafichwa wapi.
So maybe kilio chako kwa serikali unawaambia nini?
Warudishe bei ya vitu chini.
So hii mboga unatoa wapi sasa?
Inatoka Nakuru, ingine inatoka KU.
Aha, aha, aha. So unaambia nini maybe wale wasichana wako nyumbani huko maybe hawataka kutoka kufanya kazi?
Watoke wakuje soko tufanye kazi.
Aha, aha, aha.
Hawatalala njaa.
Kabisa.
Yes.
Wasisema hakuna kazi ni nini.
Wajiandike kazi.
Asante sana.
Yes.
Asante. Mungu akubariki.
Thank you.
Asante. So guys, hope you good. We are still in the market doing some analysis hapa na pale. Kuna ndizi, unaona ndizi iko hapo. Hapa bado kuna cabbages huko. Right? So this is the most busiest and the people are very social here in the market of Kabarnet. We still have even cereals hapa. Mama, mambo? Salama. Tuko na cereals hapa, kuna mchele hapa, tuko na maharagwe kwa soko ya Kabarnet, tuko na mahindi. Hii ni sorghum. Thank you. Tuko na njugu. Na hii ni gani?
Special ndengu.
Special name ni njahe ama inaitwa nini?
Special ndengu kabisa hivyo.
Special ndengu unauza aje sasa kama na hii ni
Ni maharagwe inaitwa Piriton.
Piriton. Ah, nice, nice, nice. Hii ni ile chelalang, eh?
Eh.
Nice. Alafu kuna wimbi, njugu hapa. Alafu kuna dengu sasa hapa. Madhe, unaweza tuambia story kidogo about hii biashara yako? Umesema biashara imekuwa aje?
Saa hizi si mbaya, lakini imekuwa very slow kwa sababu kuna ujenzi inaendelea hapo juu ya soko, na ndio unaona sasa watu wanatapatapa, mara zingine wanasema wana pesa, hata zinaonekana uchumi tu imeenda chini kidogo.
Aha. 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 Imekuja chini. So kama mtu umefanya kazi for 10 years, unaweza ambia nini serikali maybe?
Ne?
Unaweza ambia nini serikali kwa sababu wewe mwenyewe uko na uzoefu kwa hii kazi ya soko?
Naambia tu serikali wachangamke kiasi, wanaweza fanya kiasi kazi yenye naweza ona wanaweza saidia wananchi.
Wanaweza boost wananchi kwa njia fulani.
Aha.
Kama Baringo County wanaweza weka hata industries ndio hata vijana wakipata kazi waweze kujimudu na wapate pesa kuja kununua hata chakula.
Aha. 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 Kabisa. Mhm.
Na angalie maslahi ya wanabiashara mostly na penye wanatoa hata hii mzigo, ng'alekab transportation na hizo zingine ni kaa ndio changamoto zaidi.
Aha. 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 Mhm.
But anyway, yenye imeharibu hata Baringo sana ni ile hakuna income.
Mhm.
Hakuna income inakuanga hii Baringo hii hata moja.
Mhm. Mhm.
Hakuna income kabisa yenye ina generate kwa county ndio watu wapate pesa ndio izunguke.
Kila kitu ni slow.
Kila kitu ni inatoka tu nje na unatumia hiyo pesa yenye hata ukitumia hiyo pesa kutoa hivi vitu nje hakuna hata faida unapata.
Mhm. Kwa sababu haiendi tena.
Haiendi tena.
We. Sasa wewe unaambia nini vijana wenye wamekaa tu hawataki kutafuta kazi, hawataki kufanya kazi kama hizi zetu zenye tunafanya hapa? Unaweza waambia nini?
Nawaambia tu wajikaze, hata wasikae tu vile, kwa sababu wanasema ukiamka huwezi lala njaa.
Mhm. Ni kweli.
Biblia inasema hivyo.
Mhm.
Wachangamke, wafanye kazi ile hata ile wanaweza, mradi tu wakula hata walishe nayo watoto yao, kwa sababu wakingoja hata serikali maybe huwezi ukajua maisha ya mtu vile itakuwa.
Mhm. Ni kweli. Aha.
Ung'ang'ane tu, maybe future yake itakuwa sawa, lakini everyday mtu aamuke achangamkie maisha yake, afanye kitu.
Aha. Afanye kitu. Afanye kitu. Mhm. Mhm. Asante sana ma'am. So unaitwa nani jina?
Naitwa Eunice Carbon or Eunice Chelanga.
Eunice Carbon. Tiondo ko moset. My mom pia ni Carbon. Bunu Kapkelelwa.
Asante my son. Oh,
Yeah.
Carbon bo.
Kilen bunu Kabarabunei something jina yake.
Okay.
Jina bo guys.
Wene mtoto yangu.
Asante sana.
Sawa.
So huyo ni madhe nimempata hapo. Anaitwa Carbon. Asante.
Haya.
Sawa, kongoi.
Haya.
Haya. So habari ya leo?
Aje sasa? Mzuri sana.
Kwa jina unaitwa nani?
Majina naitwa Catherine Limu.
Catherine Limo. Catherine Limo amefanya kazi kwa muda gani hapa soko?
Nimefanya kazi kwa one year sasa.
One year. Unauza nini na nini?
Nauza sukuma, nauza nyanya, nauza kitunguu, nauza viazi.
Mhm. Aha. Mhm. So biashara imekuwa aje tangu uanze?
Biashara inipeleke mzuri kabisa.
Aha.
Maisha imepanda, unauza, faida ni kidogo, school fees ndio hiyo.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa mambo ni mbaya.
Challenges ni kama gani ya soko?
Challenges ya soko tangu wa nini?
Mhm. Mhm.
Tangu waweke walikuwa wanataka kujenga.
Mhm.
Sasa soko imekuwa ndogo, hakuna nafasi, maisha ni ngumu, vitu ni bei ghali kwa duka, kama mboga haipatikani, mvua hakuna, vitu kama hizo sasa.
Mhm. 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 Aha. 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 So tunaomba Mungu ikinyesha at least kidogo, alafu serikali pia wafanye mambo yao.
At least serikali wafanye mambo wa reduce kitu.
Aha. Mhm. Mhm.
Ndio hiyo sasa.
Mhm. Mhm.
Sina story ingine.
Aha.
Haya.
So maybe advice yako kwa vijana wenye wanakaa tu nyumbani hawataki kufanya.
Wakuje wapangaisha hii maneno.
Mhm.
Kuja tu uze sukuma ufunge funge, maisha yanasonga. Si ati unakaa tu unakunywa pombe ama unasema nangojea Mungu.
Maisha inasonga.
Mungu yenyewe yuko wapi?
Mungu ni iko wapi?
Mungu amesema tafuta, alafu nitakupatia.
Mhm. Mhm.
Ndio hiyo sasa. Asante.
Asante. Asante. So that is a story. Mpambane itakuwa sawa. Safi. Acha nipita hapa. Sasa. So I think this is the most beautiful market I've been to so far. Eh? Watu wako social, watu wanafanya kazi vizuri huku. Wonderful town. Wonderful town actually. Wonderful town. People are working, people are ready to do. Ni aje bro?
Kamera gani hiyo? Eh?
Ni action camera.
Eh.
Unaona venye
Iko fit. Ah, nimeshaiona.
Sawa. Unauza nini na nini?
Nauza minji.
Ehe. Ulianza lini maybe kuuza hii minji?
Nimeanza kitu kama 4 years.
Ehe. Imekuwa aje?
Ah, si mbaya.
Ehe. So maybe you are plea to serikali wafanye nini, wa adjust wapi?
Nang'ang'ana. Watiatiasie tu soko ikae tu mzuri, waharakishe tu tujengee soko, tumefinyana sana.
Ehe, ehe. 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 Congestion imekuwa mingi.
Siku hizi congested kwa soko.
Ehe. Sawa.
Waharakishe.
Asante. Haya.
Haya.
Mama, mambo?
Poa sana.
Asante. Ni aje aje? Uko fiti? Safi. Ah, at least hapa watu wanachangamka bana. Ah, nimependa. Naweza kaa hapa the whole night. The whole day. Eh? Guys, this is the most beautiful town in the Rift. Yeah, businesses are going on well.
People are social, maadhi wamechangamka, wako ready kufanya biashara, wako ready kuadjust. And the biggest advice to us as youth, wamesema watu watoke wachangamke, wafanye biashara, because once you are out of your bed, something gotta happen. No? So watu wachangamke, wafanye kazi, kila kitu itakuwa sawa. That is what they said. Those who are not my words, those are their words. Right? Niaje? Kale. So it's so nice. Ah, hiyo ona ni mimi. Ni mimi. Ay. Halo, halo, halo. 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 So hapa ni biashara ya nguo inaendelea huko. Ade sasa kwa aje? Unauza nini na nini?
Nauza vyombo.
Aha. Naweza ingia kidogo?
Kuja ununulie.
Eh, tu. So hapa maadhi anauza vyombo. Aha. Kuna nini na nini?
Ni mambo ya utensils.
Aha, ya utensils. Biashara iko aje so far hapa Kabarnet Town?
Iko chini.
Aha. Mulianza lini maybe kufanya hii biashara?
Tuko na miezi 2 hivi. 2 months.
2 months. Na imekuwa aje?
Inaenda vizuri.
Aha. Mungu afanye mambo yake, si ndio? Serikali watusaidie ku si regular.
Anza juzi tulikuwa karibu 5 days
5 days bila maji.
bila maji.
Okay.
Tumeumia sana.
Walisema wanatoa hiyo maji ya Kirandich fully kuja hapa. I guess sijui maybe next month ama lini. Hivyo ndo walikuwa wanasema tangu jana. Acha tu, let's hope for the best.
Wewe upande ya statistics ama?
Yangu ni economical statistics tu ya kwenda round, alafu tunachukua feedback. Sawa, asante. All the best. Tuone vile si barabara inaingia. Ni aje bro? Hii barabara inaenda hadi wapi?
Yaani hii inaenda mpaka inapiga kona hapo.
Hii barabara hivi inarudi town hivi ndani.
Kuna ingine yenye inarudi down, kuna yenye inaenda hivi tena inaingia town.
Aha. Sawa.
Sasa unaenda mpaka wapi?
Naenda tu hadi nimeamua tu kupita nyuma hivi. Nilikuwa naonyeshana vile town iko safi.
Oh.
But na challenges pia ya around town.
Sasa nipee kazi nikuzungushe town.
Hata nataka tu nitembee.
Sasa utembee pole pole.
Nataka nitembee pole pole tu.
Sasa utaingia hii ama ya chini?
Acha niende ya chini alafu nitokee juu hivi.
Sawa.
Sawa. So that is it. So I guess that is one of the estates. This is just part of Muslim Association of Kabarnet. This part is Muslim Association of Kabarnet Town. I guess this is the back street. This is the back street of Kabarnet Town. This is the Mwalimu Plaza, and we are going to town. Unauza ngapi? Unauza ngapi ma'am?
10 10.
10 10. Unauzanga kila siku?
Eh.
Namba ni ngapi?
07 23 271 208.
Aha. 23. Moja ni 10 10.
Eh.
Acha nikuwekee 50. Wewe unauza hivi kila siku?
Eh.
Irene Chepchia.
Eh.
Sawa, nipe tu moja, moja iko sawa. Hiyo ingine, hiyo 50 ingine utanunua naye chumvi.
Chamgei.
Haya.
So this is the back street of Kabarnet town, getting from ndizi kweli inakaa imeoza ni. So do you remember we were there early in the morning? So let us go this way so that we can come back here later. So I guess down there are the estates of Kabarnet. I only don't know the name. I will ask someone. Hii kujiongelesha ni mbaya. You just talk to yourself. Total madness. Huh? So Kabarnet is so beautiful. Only that haina maji mob. But walikuwa wanasema wamefungua maji from huko chini.